وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول سبحانه: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. سورة البقرة aya nambari 143 na 144. Hii aya ya kwanza ambayo ni 143 tulianza kuifasiri katika majlisi iliyopita, lakini hatukufika tamati. Kwa hiyo leo biidhnillahi taala tutaanzia pale tulipokomea katika aya hiyo, kisha tuunganishe na aya inayofuata 144. Lakini tupitie kwa haraka haraka mwanzo wa aya ili tuunganishe na pale ambapo tutaanza napo leo. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kama tulivyokuchagulieni kibla bora tumekufanyeni vile vile kuwa ni umma bora, umma wa wastani, umma wa kati na kati. Litakunu shuhada ala nnas, ili muwe mashahidi juu ya watu siku ya Kiyama, kwamba mitume waliotumilizwa kwa watu hao walifikisha kile walichopewa na Allah wakifikishe. Wayakuna rasulu alaykum shahida, lakini vile vile mtume atakuwa ni shahidi juu yenu kwamba amekufikishieni. Wama ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, na wala hatujakifanya kile qibla ulichokuwa unakielekea kisha tukafanya mabadiliko, illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi, ila tu tumtambue kwa mtihani huu ni yupi ambaye anamfuata mtume na yupi ambaye atarudi nyuma katika hili aache kumfuata mtume. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah, pamoja na kuwa hili la kubadilisha mwelekeo wa qibla ni kubwa katika utekelezaji, isipokuwa kwa wale ambao Allah subhanahu amewapa hidayah. Tulikomea hapo. Kwa hiyo leo tunaanza kwenye kipengele cha mwisho mwisho katika aya hii, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na hakuwa Allah subhanahu ni mwenye kupoteza ujira wa imani zenu. Na tukaeleza kwamba ahlul ilmi au jumhurul mufassirin wamefasiri neno al-iman katika aya hii bimaana as-salah. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, ay wama kana Allahu liyudhi'a salatakum ila baitil maqdis qabla dhalika ma kana Allahu yudhi'u thawabaha, na kuwa Allah subhana ni mwenye kuzipoteza thawabu na malipo ya wale ambao wamesali hapo mwanzo wakiwa wanaelekea Baitul Maqdis. Na Aya hii imekuja kwa mnasaba wa maswali ambayo walikuwa wanajiuliza baadhi ya masahaba, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Bara ibn Azib radhiallahu anhu. Ni hadithi ndefu kidogo, lakini mwisho wa hadithi hiyo ambayo mwanzo wake tuligusia gusia wakati tunaanza kuzungumzia masala ya kubadilishwa kwa qibla. Tuanze kwenye vipengele vya mwisho mwisho. Anasema Bara ibn Azib akisimulia, wa kanat alyahudu qad a'jabahum idh kana yusalli qibala baiti almaqdis, na Mayahudi wao walipenda vile Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa anasali akielekea Baitul Maqdis, kama tulivyoeleza kwamba Bwana Mtume baada ya kuhamia mji wa Madina salawatullahi wasalamuhu alayhi, takriban miezi 16 au 17 alisali akiwa bado anaelekea Baitul Maqdis. Kwa hiyo wakanat alyahudu qad a'jabahum idh kana yusalli qibala Baitul Maqdis, na Mayahudi walipenda hili swala la kuwa mtume anaelekea Baitul Maqdis, na walikuwa wanamsema kwamba mwangalieni mtume huyu hajielewi, anaikataa dini yetu lakini anakikubali qibla chetu. Qala falamma walla wajhahu qibala albayt ankaru dhalik, lakini bwana mtume baada ya kupewa amri ya kubadilisha mwelekeo akawa anaielekea Alkaaba, Mayahudi walipinga hili wakalikana. Annahu mata ala alqibla qabla an tuhawwala rijalun wa qutilu, wakawa wanasema angalieni sasa kuna watu walikufa kabla haya mabadiliko, wao walikuwa wanaswali wakielekea Baitul Maqdis. Angalieni jinsi dini yenu ilivyokuwa haina mwelekeo, wale watu wameshapoteza thawabu za swala zao. Anasema Bara ibn Azib, falam nadri ma naqulu fihim, sisi hatukujua tusemeje na tuwajibu vipi. Faanzala Allahu ta'ala, Allah akateremsha aya hii, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na hakuwa Allah subhana ni mwenye kupoteza thawabu za swala zenu mlizoziswali mkiwa mnaelekea Baitul Maqdis. Kama tulivyoeleza kauli ya jumhur almufassirin, wanasema almuradu bil imani huna as-salah. Qala al-Imam Sa'di, Al-Imam Sa'di anatupa maneno ya mukhtasari katika kuifasiri aya hii, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, ay anasema maana yake ma yanbaghi lahu wala yaliqu bihi ta'ala bal hiya min almumtani'ati alayhi, فأخبر أنه ممتنع عليه ومستحيل عليه أن يضيع إيمانكم. Maana ya aya haipasi kwa Allah wala haifai kwa Allah, bali ni katika mambo yasiyowezekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupoteza ujira wa swala ambazo watu wameziswali. Anasema wa fi hadha bisharatun adhima liman manna Allahu alayhim bilislam wal iman bi anna Allah sayahfadhu alayhim imanahum fala yudhi'uhu. Na katika aya hii kuna bishara kubwa kwa wale ambao Allah subhana amewajalia imani na Uislamu, kwamba Allah atailinda imani yao hatoipoteza. Lakini vile vile anasema Imamu Sa'di, wa fi hadhihi al-aya, na katika aya hii, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum dalilun limadhhabi ahli sunnati wal jamaa anna al-imana tadkhulu fihi a'malu al-jawarih. Katika aya hii kuna dalili kwa mujibu wa madhehebu ya ahli sunna wal jamaa kwamba linapotamkwa neno iman yanaingia vile vile matendo katika msamiati wa iman. Ndio maana wanasema ahli sunna wal jamaa katika kauli yao ambayo ni mashhur, ameitaja pia kauli hii mtunzi wa kitabu Alwajiz fi aqidati salafi salih Al-Sheikh Abdullah ibn Abdul Hamid Al-Athari, Allah amhifadhi, anasema wa min usuli aqidati salafi salih ahli sunnati wal jamaa anna al-iman qawlun wa amal yazidu wa yanqus. Na katika misingi ya itikadi ya wema waliotangulia, na hii ameitaja katika msingi wa pili aliyoupa jina musamma al-iman, msamiati wa iman. Anasema katika itikadi na misingi ya ahlus sunna wal jamaa ni kwamba iman imekusanya qaul na amal. Al-imanu qaulun wa amal. Iman, tunaposema iman inaingia kauli, inaingia vile vile amal, yazidu wa yanqusu. Iman inaweza ikazidi na inaweza Ikapungua. Na Ahlus Sunna wal Jamaa katika kuitambulisha imani wana takriban vipengele vitano lazima vikamilike, ndiyo imani itakuwa imetambulishwa haki ya kutambulishwa. Wanasema al-iman nutqun bil lisan au i'tiqadun bil janan. Iman ni kuitakidi kwa moyo, i'tiqadun bil janan, kuitakidi kwa moyo, wa nutqun bil lisan, na kutamka kwa ulimi, wa amalun bil arkan, na kufanya matendo. Yazidu bi ta'ati arrahman, imani inazidi pale anapotiiwa Allah, wa yanqusu bi ta'ati shaitan, na inapungua pale anapotiiwa shaitan akaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ni vipengele vitano ambavyo wanavitaja Ahlus Sunna wal Jamaa katika kuitambulisha imani: i'tiqadun bil janani wa nutqun bil lisani wa amalun bil arkani yazidu bi ta'ati arrahman wa yanqusu bi ta'ati shaitan au yanqusu bi ma'siyati arrahman. Kwa hiyo aya hii inasapoti itikadi hii ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba al-a'mal min al-iman, matendo ni katika iman. Tunayasema haya kwa sababu yapo baadhi ya madhehebu ambayo yanakinaika kwamba al-iman qaul, imani ni kauli tu, ukitamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, fanya mabaya utakayoyafanya, imani yako haitoathirika. Lakini as-sahih lazima amali nazo ziingie katika msamiati wa iman. Ndio maana katika aya nyingi Allah subhana anapotaja al-iman anataja na al-amal. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kwa hiyo haitosheki mtu kusema ana mu'min, lakini amali zake hazionyeshi kwamba yeye ni mu'min. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum fil ayati dalilun limadhhabi ahli sunnati wal jamaa anna al-imana tadkhulu fihi a'malul jawarih. Haya ni maneno aliyomalizia Sheikh Saadi kwamba aya hii kuna dalili ya madhehebu ya ahli sunna wal jamaa kwamba amali zinaingia katika msamiati wa iman. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na Allah hakuwa mwenye kuzipoteza imani zenu, kwa maana kupoteza thawabu za swala ambazo mliziswali mkiwa mnaelekea Baitul Maqdis kabla ya kuelekea Al-Kaaba al-Musharrafa. Inna Allaha bin-nasi la raufur rahim. Qala at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, ay inna Allaha bi jami'i ibadihi dhu ra'fa, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wote ni mpole, arrahim, mwenye huruma. Inna Allaha bin-nasi la raufur rahim, hakika Allah kwa waja wake ni mpole na ni mwenye huruma. Arrafatu warahma ni maneno ambayo yanaingiliana katika maana. Arrafa warahma, mara nyingine hata wanaofasiri wanaweza wakafasiri arrafa kwa maana ya huruma na arrahma pia kwa maana ya huruma, lakini katika lugha ya Kiarabu maneno yanapofanana katika maana, madamu tu yameachana hata katika lafdhi, ni lazima pia atakuwa yameachana kwenye sehemu katika maana. Yani hakuna maneno mawili katika lugha ya Kiarabu ambayo yatafanana maana yake 100%. Nafikiri hata katika lugha nyingine, lakini madamu tunafasiri Qur'ani ambayo iko katika lugha ya Kiarabu, tunayasema haya kwa mnasaba huu. Kuna maneno wanaita almutaradifat, yani maneno yanayofanana katika maana. Kufanana huko sio kufanana kwa 100%, bali ni kufanana katika sehemu ya maana. Mfano, na huu mfano napenda kutoa kwa sababu ni rahisi zaidi. Unaposema jalasa qaada, jalasa Kiswahili utatafsiri amekaa, na qaada pia amekaa, lakini kuna tofauti ya kukaa kwa jalasa na kuna tofauti ya kukaa kwa qaada. Baadhi wameeleza tofauti hiyo. Qaada amekaa juu ya kikaliwa na jalasa amekaa kitako.
Qaada inawezekana amekaa juu ya benchi, amekaa juu ya kiti, lakini jalasa amekaa kama mlivyokaa nyinyi. Kwa hiyo antum jalastum wa ana qa'adtu. Lakini Kiswahili tutasema nyinyi mmekaa na mimi nimekaa. Sasa ili Kiswahili utofautishe kwamba huyu kakaa juu ya kiti mwingine kakaa chini, lazima uongeze maneno. Kakaa kitako, kakaa juu ya kiti. Lakini Kiarabu neno moja tu linatosha kuelezea kwamba huyu kakaa katika staili hii na huyu kakaa katika staili hii. Mfano labda unaposema zara ada. Zara ametembelea na ada pia ametembelea. Lakini ada anamtembelea mgonjwa. Zara wanatumia kutembelea lakini sio kwa mgonjwa. Mara nyingi rafiki na mtu ambaye yuko salama. Kwa neno arrafa warahma, maneno haya mawili ambayo Allah amehitimisha nayo katika aya hii, inna Allaha binnasi la raufur rahim. Baadhi ya wanachuoni katika kueleza maana yake wanasema arrafa akhas warahma amma. Neno arrafa ambayo tunaweza kufasiri upole, maana yake ni maalum zaidi, na neno arrahma tunafasiri huruma, maana yake ni pana zaidi. Kivipi? Wanasema arrafa mara nyingi inahusiana na matatizo ambayo yanaweza yakamkumba mtu. Kwa hiyo Allah ni rauf kwa waja wake katika kuondolea matatizo ambayo yameshawasibu au kuwakinga na matatizo ambayo wanahofia labda yatawasibu. Inatumika neno arrafa. Lakini arrahma hata bila matatizo, Allah ni rahim biibadihi. Kwa hiyo arrahma ni neno ambalo lina maana pana zaidi kuliko arrafa. Rafa maana yake kidogo ni finyu, inahusiana na matatizo yaliyopo au matatizo ambayo yanatarajiwa kuja. Kwa hiyo aya hii Allah akakusanya hivi vitu viwili, inna Allaha binnasi la raufur rahim. Kwa namna zozote panapokuwa na tatizo Allah ni rauf biibadihi, hata panapokuwa hapana tatizo Allah ni rahimun biibadihi. Na mara nyingi Allah hukusanya hizi sifa mbili kwenye aya moja, sehemu kadha wa kadha, lakini katika hizo ni hii aya ambayo tuko nayo, inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika Allah subhanahu kwa waja wake ni mpole, ni mwenye huruma. Hizi aya zimekuja katika kuhitimisha, ama hizi sifa mbili katika sifa na majina ya Allah azza wa jalla yametajwa katika kuhitimisha aya ambayo inazungumzia masala ya kubadilishwa kwa kibla, lakini ndani yake kuna masala yanayohusiana na zile swala zilizoswaliwa kwenye kibla cha awali. Kwa hiyo ni upi mnasaba? Mnasaba ni kuonyesha kwamba Allah siku zote kwa huruma yake na kwa upole wake hawezi kumnyima mja wake thawabu ya kitendo ambacho amekifanya kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, madamu mja huyo hajafanya chochote cha kuharibu amali hiyo aliyoifanya. Na hii ni kuonyesha kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakupotei chochote, kiwe cha kheri ama kiwe cha shari. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Lakini hapa imekuja kwa mnasaba wa khairi, ndio maana akasema inna Allaha binnasi la raufu arrahim. Allah ni mpole, ni mwenye huruma, hawezi kumdhulumu yoyote kwa chochote alichokifanya, madamu amekifanya katika namna sahihi aliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa min ra'fatihi subhanahu annahu la yudhi'u li'ibadihi ta'atan ata'uhu. Katika upole wa Allah subhanahu hawezi kupoteza malipo ya taa ambayo waja wake wamemtii kwa amri yake. Faman mata qabla tahwili alqibla lahum thawabuhum wa ajruhum, hivyo basi wale ambao wamekufa kabla ya qibla kubadilishwa watapata ujira wao na watapata thawabu zao. Na kuna mambo mingi ambayo Allah katufanyia yanaonyesha upole wake kwa waja wake. Miongoni mwa hayo ni Allah kututahadharisha na adhabu kwa kutukataza kuyafanya yale ya kumkasirisha kabla hatuja kutana naye siku ya Kiyama. Arrafa tumesema hii inatumika pale panapokuwa na tatizo au panapochelewa kutokea tatizo. Kwa hiyo katika rafa ya Allah subhanahu Ametutahadharisha kuyafanya yale yanayomkasirisha, tusije tukaingia katika matatizo siku ya Kiyama. Allah sio msiri kwamba jamani, fanyeni hivi mtapata malipo mazuri, mkifanya hivi mtakiona cha mtema kuni. Hii ni katika rafa za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhana, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa qala wallahu raufun bil ibad. Allah anakutahadharisheni nafsi yake, anaweza akaweka pabaya mkifanya mabaya. Kwa nini hii tahadhari? Wallahu raufun bil ibad, Allah ni mpole kwa waja wake, hataki waja wake wasibiwe na matatizo. Na katika rafa za Allah subhana, ametuletea mitume, akatuteremshia vitabu, akatubainishia sheria ili watu watoke kwenye giza la ujinga na ushirikina waingie kwenye nuru ya tauhid na uongofu. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinat liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Hizi aya kama utarudi nyuma zinakupa pia tofauti ya arrafa warahma ile tuliyoeleza. Mara nyingi unaona linapotumika neno arrafa ni kama vile kuna shida fulani itatokea huko baadaye, au hiyo shida ipo kwa waja. Kwa hiyo kwa upole wa Allah anawatahadharisha waja wake. Na katika rafa za Allah subhanahu annahu yaqbalu taubata taibin, Allah anakubali tauba za wale wenye kutubia, na Allah hajaufunga mlango mpaka sasa kwa yoyote ambaye anamkosea Allah, yawe makosa makubwa atakavyokuwa, lakini mazala babu taubati maftuhan, mlango wa tauba bado umefunguliwa. Hii ni rafa ya Allah subhanahu wa ta'ala, waje wafanye watakavyofanya, lakini wakiamua kumrudia Allah subhanahu, wakiamua kurudi kwa Allah subhanahu, Allah anawapokea. Na hakuna dhambi kubwa isiyokuwa na tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, madamu mtu atatubu taubatan nasuha, akazingatia vigezo na masharti. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote. Na ndio maana katika ile hadithi ya bwana mmoja tulielezewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba aliua watu 99. Akamfuata rahibu mmoja, mcha Mungu mmoja ambaye hana elimu. Baada ya kuona nimefanya makosa, anatakiwa nitubie kwa Allah, lakini je, inawezekana kutubia watu 99? Si mchezo. Akamfuata yule bwana ambaye ni mcha Mungu, mfanya ibada, lakini hana elimu. Akamwambia, bwana, nimeua watu 99, nataka kutubia, inawezekana? Akamwambia hamna tauba za kirahisi namna hiyo. Watu 99 alafu unaamua tu siku moja anatubia ukubaliwe, haiwezekani. Akamkatisha tamaa, ikabidi amuue, akawa amekamilisha watu 100. Akaenda kwa mtu mwingine ambaye ni msomi, mwanachuoni, akamuuliza, nimeua watu 99 na 100 nimemuua katika staili hii, je, inawezekana nikatubia na Allah akakubali tauba yangu? Akamwambia naam. Waman yahulu bainaka wa baina tauba, ni nani ambaye ataweka kizuizi baina yako na baina ya tauba? Kwa hiyo hii ni rafa, ni upole wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba anakubali tauba yule ambaye atatubia, yawe makubwa yawe mingi madhambi yake yatakavyokuwa. Sisi wanadamu hatuwezi hilo, isipokuwa wachache miongoni mwetu. Kuna mtu utamkosea, utamuomba msamaha, lakini bado atakuwekea nongwa. Lakini kwa Allah alipo, Allah akisamehe amesamehe. Na ndivyo ambavyo Bwana Mtume pia akatufundisha kwamba ukisamehe unatakiwa ufute kabisa. Madamu ulimkasirikia uliomkasirikia kwa ajili ya Allah, ukimsamehe kwa ajili ya Allah, futa yote yaliyopita, ugange yajayo. Angalia wale watu watatu, masahaba watatu ambao waliacha kuhudhuria katika vita vya Tabuk. Mnakumbuka majina yao? Naomba Ka'b ibn Malik mumtaje mwisho. Wa kwanza nani? Hilal ibn Umayya. Wa pili Murara ibn au tutosheke tuna majina yao makavu makavu. Maana kwenye hawa watatu huwa Ka'b ndo anaonewa sana. Ukiuliza tu watu wanahamia kwenye Ka'b ibn Malik. Tujizoeshe na hawa wengine. Hawa masahaba watatu radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, baada ya kutoka agizo kwa Bwana Mtume kwamba hawa watengwe, walitengwa mpaka hii ardhi na upana wake wakaiona finyu.
Mpaka Ka'b ibn Malik anasema nilienda kwa mtoto wa ammi yangu ambaye ni Abu Qatada kama sijasahau jina. Nilienda kwenye bustani yake nikakuta fensi imefungwa, nikaruka geti limefungwa, nikaruka fensi. Nikaingia nikamsalimia, hakuitikia salamu. Mpaka salamu walikuwa hawaitikiwi. Hii ilikuwa ni oda maalum. Bali ukiachilia mbali huyu Abu Qatada mtoto ammi yake, hata kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Sa'b Ka'b ibn Malik anasema yeye ndiye aliyejaribu kuwa ngangari, wenzake walishindwa hata kuhudhuria misikitini kwa ajili ya salatul jamaa, lakini yeye alikuwa anajitutumua, anaenda sokoni, anasalimia watu kimya. Anasema anaingia msikitini namsalimia Mtume alayhi salatu wasalam, nashindwa kujua ameitikia salamu ama hajaitikia, manake hata mdomo kuutingisha sioni. Ameenda kwa mtoto wa ami yake, anamsalimia, hajamjibu salamu. Akamwambia, nakuomba uniambie mtoto wa ami yangu, hivi unavyojua mimi sinampenda Allah na mtumewe? Kamuuliza mara ya kwanza kanyamaza, mara ya pili kanyamaza, mara ya tatu akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam. Kwa hiyo watu walikuwa wakikasirika kwa ajili ya Allah, wanakasirika kweli. Lakini angalia baada ya kumalizika zile siku 50, Allah akaikubali tauba yao na akalitangaza hilo, wa ala thalathati alladhina khulifu, ukianzia nyuma laqad taba Allahu ala nabii wal muhajirin, alafu unakutana na hii aya wa ala thalathati alladhina khulifu, yani Allah ameikubali tauba ya wale watatu waliocheleweshwa wakakaa siku 50. Baada ya kuteremka hizi aya zinazoeleza kwamba Allah amekubali tauba zao, wale masahaba walibadilika wakawa siwo. Wa kwanza anakuja kwa Ka'b ibn Malik, anamletea taarifa, akamwambia ya Ka'b abshir, ewe Ka'b, kuna habari ya kufurahisha. Akaona hapa itakuwa tayari tumefunguliwa milango ya tauba. Anasema furaha niliyokuwa nayo, nilivua nguo zangu mbili nilizokuwa nazo, hii ya begani na hii ya kiunoni, nikampa yule bwana zawadi, mimi nikatafuta nguo za kuwazima. Ilikuwa ni asubuhi, nikaenda kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Nilipoingia msikitini nikamuona Mtume uso wake umejaa furaha, na anasema tulikuwa tunamtambua Mtume anapokuwa na furaha ni kama vile kipande cha mwezi kiko katika paji lake la uso. Kabla sijamfikia Mtume, kuna sahaba mmoja akasimama, akaja akanikumbatia, akanipa hongera. Anasema hakuna yoyote katika masahaba wa Kiansari aliyekuja isipokuwa huyu, na hili jambo alilonifanyia sijawahi kulisahau. Nilipomkaribia Mtume, bwana Mtume pia akanipa bishara, ile hali ana furaha na masahaba wote wamefurahi. Nikamuuliza, ya Rasulullah, amin indika au min indillah? Hii bishara inatoka kwako au inatoka kwa Allah? Akasema bal huwa min indillah au bal hiya min indillah, hii bishara inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashahid tulichokuwa tunakitafuta, masahaba walikuwa wanapokasirika kwa ajili ya Allah wanakasirika, lakini wanaposamehe pia kwa ajili ya Allah wanasamehe moja kwa moja. Kwa hiyo katika rafa na upole wa Allah subhana ni kwamba anakubali tauba za wenye kutubia, yawe mengi madhambi yao yatakavyokuwa. Qala subhana thumma taba alaihim liyatubu. Lakini katika upole wa Allah ni Allah kutusakhirishia tukaweza kuvitumia vilivyopo mbinguni na ardhini. Mvua inanyesha hii, Allah katusakhirishia mvua, tunaweza tukatumia maji yake. Inawezekana Allah akiamua aifanye hii mvua ni sababu ya adhabu, inawezekana, na haya yashawahi kutokea. Allah kaisakhirisha hii ardhi, tunatembea juu yake, wanyama tunachinja, wengine tumewafanya kuwa ni vipando. Huu wote ni upole wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Qala subhanahu watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus inna rabbakum la rauf rahim. Hawa wanyama hawa, walkhayla walbighala walhamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Katika mtiririko huu Allah akasema watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus. Hawa wanyama wanabeba mizigo yenu kwenda miji ambayo lau mngelitembea kwa miguu msingefika isipokuwa kwa tabu, lakini mnatumia hivi vipando, safari zinakuwa nyepesi. Inna rabbakum la raufur rahim, hakika Mola wenu ni mpole mwenye huruma, na kayafanya haya kwa upole alionao juu yenu. Inna Allaha binnasi la raufun, hakika Allah kwa waja wake ni mpole, hawatakii madhara waja wake. Panapokuwa na madhara anawapa tahadhari ili wasiingie katika hayo madhara. Lakini arrahim au rahimun, Allah vile vile ni mwenye huruma kwa waja wake. Kwa hiyo Rauf ni jina katika majina ya Allah, Rahim vile vile ni jina katika majina ya Allah. Watadhakaru, katika misingi ya kuyaelewa majina ya Allah tuliwahi kusema na tunarudia kwamba kila jina katika majina ya Allah limebeba sifa inayoendana na jina hilo. Yani tukisema Allah ni Rahim, ana sifa ya rahma. Tukisema Allah ni Rauf, ana sifa ya rafa. Hakuna jina ambalo halijabeba sifa katika majina ya Allah, tofauti na majina yetu eh? Sisi tunapeana tu majina, inawezekana wala hayana sifa. Inawezekana wewe unaitwa Hassan lakini huna huo uzuri, alis kadhalika. Inawezekana unaitwa jina jingine ambalo lina maana nzuri lakini hufanani na hilo jina. Lakini Allah subhana majina yake yote yamebeba sifa, tena sifa zinazoonyesha ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume chake tofauti, kwa maana sio kila sifa ya Allah imebeba jina la Allah, sio kila sifa anayosifiwa nayo Allah imebeba jina katika majina ya Allah. Limadha? Lianna asma Allah tawqifia, sababu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yale ambayo yamekuja kwa sheria. Majina ya Allah hayatungwi, ni yale majina yaliyothibiti imma ndani ya Qur'an au katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna kipindi watu walilumbana, Mwenyezi Mungu ni jina la Allah au sio jina la Allah? Mwenyezi Mungu, wengine Mlungu, wengine Ngai. Ngai ni watu gani? Masai eh? Ngai wa halumma jarra. Sasa haya nayo ni majina ya Mungu haya ya kikabila kabila haya, Mwenyezi Mungu, Ngai, sijui kitu gani, Nyasai wengine wanaita Nyasai. Watu wakaingia katika malumbano, Mwenyezi Mungu sio jina la Allah. Wengine Mwenyezi Mungu ni jina la Allah. Nyinyi mnasemaje? Eh? Maana sisi tunapia mara nyingine haki ya Mungu. Allah anaitwa Mungu, ulionapi? Waswahili ndio wanamuita Allah Mungu. Na ili Mungu limekuja kwenye hadithi au kwenye Qur'an, kwa sababu majina ya Allah lazima hayo yamethibiti. Wapi Allah kaitwa Mwenyezi Mungu fil Qur'an au fi Sunna, au wapi Allah kaitwa Mungu? Lakini tunayatumia haya. Mwenyezi Mungu kasema, ambaye ndio huyo huyo Allah. Lakini Allah hana jina ambalo anaitwa Mwenyezi Mungu. Kiswahili hiki na majina ya Allah tunayotambua sisi yote ya Kiarabu. Lakini ukienda katika lugha na kabila nyingine wanamuita Mwenyezi Mungu kwa lugha zao na inaeleweka na inakubalika pia. Idhan, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, itabaki kuwa Mwenyezi Mungu sio jina la Allah, bali ni maana ya jina la Allah, na maana ya kitu ni tofauti na kitu chenyewe. Sawa sawa, maana ya kitu ni tofauti na kitu chenyewe. Tuna Qur'an alafu tuna tafsiri ya Qur'an. Kwa hiyo Qur'an ni kitu na tafsiri ya Qur'an ni kitu kingine. Huwezi ukaingia ndani ya swala ukasoma tafsiri ya suratul Fatiha, itakuwa hapa hamna swala. Unatakiwa usome suratul Fatiha kama ilivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni tafsiri ya Allah kama alivyoeleza wanachuoni wataalamu wa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiarabu, akiwemo Sheikh Abdullah ibn Salih Al-Farisi. Anasema neno Mwenyezi Mungu ndio tafsiri halisi hasa ya jina la Allah. Kwa nini? Sababu anasema Allah haikusanyiki, iko hivyo hivyo tu single. Alafu Allah hakuna mwingine yoyote aliyeitwa Allah katika wale waliodai uungu. Hayupo. Ni Allah tu mwenyewe huyo huyo, na hili jina liko tu mufrad. Huwezi kulikusanya hata kilugha, sijui jamu yake ikoje. Lakini Rabb kuna arbab wa hakadha. Kwa hiyo akasema hata ukija kwenye Mwenyezi Mungu, hata wote hao ambao sio Waislamu pia wanaabudu vitu vingine, miungu yao hawaiti Mwenyezi Mungu, ataita tu Mungu, lakini hawasemi Mwenyezi Mungu kwamba hili sanamu ndio Mwenyezi Mungu wao, wanasema huyu ndio Mungu wetu. Lakini pili, hii Mwenyezi Mungu hii ni single plural, sijui utasemaje wingi wake na utasemaje Kiswahili, tusaidianeni. Mwenyezi Mungu umoja, wingi Nafikiri hata Kiswahili chenyewe kinakataa. Kwa Sheikh Abdullah ibn Salih Al-Farisi alayhi rahmatullahi ta'ala akasema Mwenyezi Mungu ni tafsiri ya neno Allah. Kwa hiyo tutarudi pale pale katika uhalisia kwamba Mwenyezi Mungu sio jina la Allah, lakini ni tafsiri ya jina la Allah. Tafsiri hii kwa wenye lugha yao mara nyingine inaweza ikasimamia maana kama ilivyo katika uhalisia ya neno Allah. Amesema Allah, inaeleweka kwamba ni maana ya neno. Unaposema amesema Mwenyezi Mungu, inaeleweka kwamba Mwenyezi Mungu ni tafsiri ya neno Allah, na watu wataendelea kukuelewa hivyo na maneno yako yatakuwa sahihi. Taib, Ar-Rahim ismu min asma'illahi. Ar-Rahim vile vile ni jina katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili jina limebeba sifa ambayo ni sifa ya Ar-Rahma. Qala subhana fa in kadhabuka faqur rabbukum dhu rahmatin wasi'a. Lakini kabla sijasahau nirudi katika kipengele ambacho nilikigusia kwamba majina ya Allah yote yamebeba sifa, lakini sio kila sifa ya Allah inatoholewa jina. Na ninapofika hapa huwa napenda kutumia mfano wa aya ambayo takriban wengi wetu tunaijua, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa yawm al-qiyama, atakuja Mola wako na malaika wakiwa kwenye safu. Atakuja Allah yeye mwenyewe. Baadhi ya wafasiri wa Kiswahili kama vile Sheikh Abdullah ibn Salih al-Farisi, ukiangalia tafsiri yake kwenye mabano ameweka wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako, alafu in bracket amri ya Mola wako na malaika. Si amri, ni Allah mwenyewe. Tayib, kuja ni sifa, alaysa kadhalika? Sifa ya kitendo inaitwa asifa alfi'liya, sifa ya kitendo. Allah atakuja. Kwa hiyo kuja siku hiyo ni sifa yake iliyothibiti ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kuja, ukitoa, ukitengeneza jina kwenye kitendo cha kuja, jina litakuwaje? Aliyekuja ni nani? Ni mjaji, eh? Si ndio? Aliyekuja ni mjaji ambaye Kiswahili utasema, Kiarabu utasema aljai, aliyekuja, aliyekuja. Lakini Allah haitwi mjaji, pamoja na kuwa katika yale atakayoyafanya ni kuja, lakini haitwi mjaji. Limadha? Sababu mjaji haijathibiti kwamba ni jina katika majina ya Allah subhana, bali kilichothibiti ni sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Rahma ya Allah subhana iliyobebwa na jina hili Rahim imegawanyika sehemu mbili. Rahmatun dhatiyatun thabitatun lillahi ta'ala, rahma iliyothibiti katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani katika sifa zake Allah ana rahma. Alafu kuna rahmatun fi'liya, pale Allah anapowahurumia waja wake. Sasa hii sifa aliyonayo inaingia katika utendaji. Kwa nini tunasema haya? Inawezekana mara nyingine ukatokewa na mambo ukaona mbona kama vile Allah hakuhurumii. Kwa hiyo kama umeona huhurumiwi, haina maana Allah hana huruma. Inawezekana katika hilo hajataka kukuhurumia au kakuhurumia, lakini hujajua kwamba ipo rahma ya Allah. Kwa hiyo kuna rahma dhatia thabita lillah, rahma ambayo imethibiti katika dhati ya Allah subhana. Alafu kuna rahma ile ya kurahamu waja wake. Na hii arrahmatu alfi'liya wanasema vile vile ahlul ilm yanqasimu au tanqasimu ila qismain. Hii rahma ya kutenda na kuhurumia waja wake imegawanyika mafungu mawili. Rahmatun amma li jami'i alkhalqi fi dunya wal akhirah, kuna ile huruma ambayo Allah anawahurumia waja wake wote, Waislamu, wasiokuwa Waislamu. Alafu kuna rahmatun khassa bilmu'minina fi dunya wal akhirah, kuna rahma maalum ya watu maalum ambao ni waumini duniani na akhirah. Qala subhanahu wa kana bilmu'minina rahima, wa kana bilmu'minina rahima, na Allah kwa waumini ni mwenye huruma, anawahurumia waumini. Ndio maana baadhi ya ahli ilmi wamefasiri kwamba tofauti baina ya Ar-Rahman na Ar-Rahim, mathalan katika al-Basmala, bismillahir rahmanir rahim, Waswahili tunafasiri kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hii tafsiri sijui kama imekaa sawa. Kwa sababu gani? Tumeizoea inaenda hivyo, lakini hebu kidogo tutulize akili tuidurusu. Ar-Rahman ni jina katika majina ya Allah, si ndio? Ar-Rahim pia ni jina katika majina ya Allah, na tumesema kila jina limebeba sifa. Kwa hiyo Ar-Rahman kuna sifa ya rahma, alaysa kadhalika? Ar-Rahim kuna sifa ya rahma. Lakini ukija kwenye tafsiri ya Kiswahili kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa rehma, hii ni sifa dhatia, mwenye kurehemu sifa fi'lia. Sawa sawa. Mwingi wa rehma yani kasifika na rahma hata bila kumhurumia mwingine. Ar-Rahim ndio anarehemu sasa. Kwa hiyo ni kama vile Kiswahili kinafasiri Ar-Rahman bimaana Ar-Rahma, al-muttasifu bir-rahma, lakini rahma hii haifiki kwa wengine. Ar-Rahim ana rahma lakini anawahurumia waja wake. Ile hali Ar-Rahman Ar-Rahim yote inamaanisha kwamba Allah ana rahma na anawahurumia waja wake. Lakini hao wanaohurumiwa ni kina nani? Ar-Rahman kina nani wanaingia katika hii rahma, na Ar-Rahim kina nani wanaingia katika hii rahma? Lakini kwenye Kiswahili inaonekana Ar-Rahman ni kule Allah kusifika na rahma, na Ar-Rahim ni kule Allah kuhurumia waja wake. Walaysa al-amru kadhalik. Sijui tunaelewana au nasema mwenyewe? Nirudie kidogo. Ar-Rahman ni sifa ya Allah ambayo ni jina la Allah ambayo limejibeba sifa ya rahma. Ar-Rahim ni jina vile vile la Allah limebeba pia sifa ya rahma. Na Ar-Rahmanur Rahim, Ar-Rahmanur Rahim, majina yote haya mawili yanaonyesha kwamba Allah anawahurumia waja wake. Ndani ya Ar-Rahman kunaonyesha kwamba Allah anawahurumia waja wake, na ndani ya Ar-Rahim inaonyesha kwamba Allah vile vile anawahurumia waja wake. Tofauti tu Ar-Rahman wanaohurumiwa hapa ni kina nani? Ni waja wa aina gani? Ar-Rahim wanaoingia katika hii rahma ni waja wa aina gani? Lakini rahma kufika kwa waja, haya yanafahamika katika majina yote haya mawili, Ar-Rahman na Ar-Rahim. Lakini kwenye tafsiri ya Kiswahili ni kama vile wamefasiri Ar-Rahman aliyesifika na rahma, Ar-Rahim mwenye kuwahurumia waja wake. Kwa hiyo ni kama vile neno Ar-Rahman wamelipunguzia kidogo sehemu katika uzito wake, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Sababu mwingi wa rehma sio lazima ahurumie, inawezekana anazo hizo rahma alafu asiwahurumie waja wake. Mwingi wa rehma, Ar-Rahim mwenye. Kwa hiyo ni kama vile Ar-Rahim ndio anahurumia, Ar-Rahman huku hakuna kuhurumia, anayo tu rahma lakini la yarhamu ibada. Walaysa al-amru kadhalika, walaysa al-amru kadhalika. Ar-Rahman yarhamu, Ar-Rahim pia yarhamu. Qala subhana, Ar-Rahmanu allama al-Quran, Ar-Rahmanu allama al-Quran, allama al-Quran birahmatihi. Ndio maana imeanza na Ar-Rahman alafu ikaja allama al-Quran. Ala kulli, tumesema rahma ambayo ni rahmatul fi'liya imegawanyika vigawanyo viwili. Kuna rahma amma ambayo wanaingia Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na kuna rahma khasa ambayo inawahusu Waislamu na waumini peke yao. Tukasoma kauli ya Allah subhana, wa kana bil mu'minina rahima, wa kana bil mu'minina rahima. Kwa hiyo tukaja katika tafsiri ambayo wanafasiri baadhi ya wanachuoni. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye, ile ya zamani ilikuwa tunatafsiri vipi? Mwenye kurehemu, sijui nini ndogo ndogo, neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Hawa nao wana nafuu kwa sababu wameonyesha Ar-Rahman ana rahma pia anaifanya kwa waja wake, lakini wakafasiri kwamba neema ndogo ndogo. Sasa hii ndogo ndogo ndio shida, na hii Ar-Rahim kubwa kubwa, lakini walichokusudia ndogo ndogo ni hizi ambazo zinawahusu watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na kubwa kubwa ni zile ambazo zinawahusu waumini Waumini peke yao. Sasa wengine wakafunga kazi wakasema Ar-Rahman mwenye kurahamu waja wote, wanaingia waumini na wasiokuwa waumini. Ar-Rahim mwenye kuwarahamu waumini peke yao. Na wao wakastadili na aya hii, wakana bilmu'minina rahima, katika kuwarahamu waumini Allah akatumia rahim, wakana bilmu'minina rahima. Ikiwa Allah subhana ni rahim, kuna sababu za kuipata hiyo rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nitaje baadhi ambazo tulishawahi kuzitaja, lakini hapa tunakumbushana. Miongoni mwa sababu za kupata rahma za Allah ni rahmatun nas, kuwahurumia watu. Qala alayhi salatu wassalam, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wahurumieni wale waliopo ardhini, atakuhurumieni yule aliyopo mbinguni. Na hii hadithi ni dalili kwamba Allah yupo juu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Na waliopo katika ardhi ni wengi, kuna viumbe hai mbalimbali, ijapokuwa wakusudiwa wa kwanza ni wanadamu, lakini hata wanyama wanahitajia huruma ya huyu mwanadamu. Alaysa kadhalika? Ndio maana Uislamu umetufundisha idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, mtakapochinja chinjeni vizuri. Na kuchinja vizuri maana yake ni kumhurumia huyu mnyama unayemchinja, sio kughairisha kumchinja, lakini angalau ukinoe kisu kiwe na makali, unapopitisha kinapita mara moja, inakuwa unamwacha apumzike. Lakini hata kumhurumia mnyama katika kuishi naye tu kwenye hali ya kawaida. Kuna mwanamke aliingizwa motoni kama alivyotueleza Mtume alayhi salatu wassalam kwa sababu ya kumtesa paka. Udhibat imra'atun fi hirra habasatha hatta matat, la hiya at'amatha idh hiya habasatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khashashi al-ard. Amepoteza rahma kwa huyu mnyama. Kuna mwanamke mwingine ambaye alifanya maasi, alikuwa muovu, Allah akamsamehe kwa sababu ya kumnywisha maji mbwa. Hadithi ambayo ni hadithi sahihi. Bali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akayaweka haya maneno kwa upana wake zaidi. Baada ya kuwaeleza haya masahaba wakastaajabu kwamba ya Rasulullah, yeye mtu kamfanyia ihsani tu mnyama wa kawaida analipwa malipo mpaka anasamehewa na Allah. Je, tukiwafanyia ihsani wanyama tutapata malipo? Faqala alayhi salatu wasalam, fi kulli dhati kabidin ratbatin ajr, kila kiumbe hai unachokifanyia ihsan Allah atakupa ujira. Ndio maana tunaruhusiwa kufuga labda ndege, lakini ufugaji ambao tutakuwa tunawafanyia ihsani. Unafuga ndege, umemtengenezea tundu, basi umwekee maji, umwekee chakula ambacho ni chakula stahiki. Kama huwezi, mwache. Ndege yote, kama ni njiwa, sijui kama ni kitu gani, unaruhusiwa kufuga. Sababu walikuwepo baadhi ya masahaba ambao wanafuga ndege, kana mdogo wake Anas ibn Malik ambaye bwana Mtume amempa jina la Aba Umair. Alikuwa bado bwana mdogo, alikuwa na ndege wake anaitwa Nughair. Nughairi unaweza ukampa jina lolote la Kiswahili, kama ni kore, kama ni njiwa, kama kisigi, kama kitwitwi, yoyote utakayeamua mathalan. Huyu bwana mdogo alifiwa na ndege wake, ndege alikufa. Sasa bwana mdogo akawa yuko kwenye huzuni sana. Bwana Mtume akaja akawa anamtania, ya Aba Umair, ma fa'ala Nughair, ewe Aba Umair, yule Nughairi wako katokewa na nini? Kama vile na anamliwaza. Kwa hiyo irhamu man fil ardi, hii ina maana pana zaidi. Hata miti vile vile unatakiwa uihurumie. Ndio maana Uislamu haujatufundisha kukata mti pasi na hitajio la kukata mti. Kama hakuna hitajio usikate mti. Kama hitajio lipo kata. Bali Uislamu umehimiza kutunza mazingira kwa kupanda miti, na ile ambayo imeshapandwa vile vile iendelee kutunzwa. Na kwenye vivuli vya watu marufuku mtu kwenda kuweka kero pale, kiasi ya kwamba watu wakija itakuwa tena nani kafanya hivi, nani kafanya hivi. Faqala alayhi salatu wasalam, ittaqul la'inaini, yaogopeni mambo mawili yenye kuleta laana. Akaulizwa ni yapi hayo, akasema moja katika hayo mawili ni kujisaidia chini ya kivuli cha watu. Na vivuli mara nyingi ni vya miti, sehemu ambazo watu wanakaa wanapunga upepo wa ghairi dhalik. Masahaba walikuwa wanapotoka kwenda jihad, katika maelekezo anayowapa, wala taqta'u shajara, Na wala msikate mti. Mti umekufanyaje huu mpaka ukate? Na miti mafanikio yake na mahitaji yake ni makubwa, yanajulikana. Kwa hiyo rahma ambayo tumefundishwa inaingia kote huko. Rahma tuliyofundishwa inaingia kote. Kwa hiyo irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, kuwahurumia waliopo katika hii ardhi ni sababu ya kupata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala alayhi salatu wassalam, innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, watakaohurumiwa na Allah ni wale wenye huruma katika waja wa Allah. Sababu ya pili, alihsan, ni kufanya wema katika kuamiliana na watu, ni kufanya wema katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Katika sababu za kupata rahma ni kumtii Mtume alayhi salatu wassalam. Qala subhanahu, wa ati'u ar-rasula la'allakum turhamun, wa ati'u ar-rasula la'allakum turhamun. Na katika sababu za kupata rahma ni mtu kuwa mpole katika miamala ya kibiashara, kuuza na kununua. Unaponunua usimlalie sana yule ambaye anauza, na unapouza vile vile usimlalie sana yule ambaye unamuuzia. Qala alayhi salatu wassalam kama fi sahih al-Bukhari, rahima Allahu rajulan samhan idha ba'a wa idha ishtara wa idha iqtada. Allah amrahamu mtu ambaye ni mpole mno anapouza, anaponunua, anapodai, katika kuchukua deni lake vile vile anakuwa mpole. Unapoona mtu kaacha kuombaomba akaamua kujifanyia kibiashara hata kidogo, hebu muhurumie. Mtu anauza labda karanga, kijiko shingapi? Shilingi 100. Ambia niekee vitano kwa 200. Sikumrudisha nyuma jamani. Ulitakiwa umwambie niekee vitano kwa 1000, angalau aone kwamba na wewe unamsupport. Lakini kuna watu walishazoea, yani mtu ana uwezo wake, anamkutana na mwanamama mjasiriamali, bado atakamlalie papai shilingi ngapi? 2000 baba, mimi na 500. Sasa kwa upande wa wanunuzi, lakini kwa upande wa wauzaji pia wanatakiwa wawe na huruma na wateja wao. Kama biashara kama hilo papai ni la kuuzwa 1000, uza 1000 kweli, usiuze 3000. Sasa huu uaminifu umepotea pande zote mbili, na mimi nafikiri umeanza kupotea kwa wauzaji, ukapotea kwa wanunuaji pia. Alaysa kadhalika? Sasa mtu akishabaini hapa nimepigwa, hapa nimepigwa, na yeye anakuwa mkali kidogo, anabageni mpaka mwisho wa matatizo. Lakini kama kila mmoja atasimama katika nafasi yake, huyu anayeuza atakuwa mkweli na huyu anayenunua pia atakuwa mkweli na mpole, baraka ya Allah subhanahu na huruma zake zitapatikana. Sababu ya mwisho tumalizie, japokuwa sababu ni nyingi katika sababu za kupata rahma za Allah, ni iyadatul marid, kumtembelea mgonjwa. Kumtembelea mgonjwa kuna fadhila kubwa, na Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, ya ibn Adam maridtu falam ta'udni, e mwanadamu, mimi niliumwa hukunitembelea. Allah haumwi, lakini nini maana haya maneno? Mwanadamu atastaajabu kivipi? Atamwambia kuna mja wangu aliumwa hukumtembelea, lau ungelimtembelea ungelinikuta kwake. Kuonyesha Allah yuko pamoja na wale ambao wanawatembelea wagonjwa. Lakini maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, man aada maridan khadha fi rahma, yoyote ambaye atamtembelea mgonjwa anaingia katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika Allah kwa waja wake ni mpole na mwenye huruma. Naona muda umetaradadi mno. Tumalizie na baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika aya hii. Tumeshindwa kuendelea na aya inayofuata kwa kuwa muda hauturuhusu tena. Fi hadhihi alayati fawaid, katika aya hii kuna faida nyingi. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas, ndio aya ambayo tunaizungumzia. Miongoni mwa hizo faida, anna hadhihi al-umma hiya khairul umami wa afdaluha. Kama mtakumbuka yale yaliyopita, Katika faida ni kwamba umma huu ni umma bora kuliko wote waliotangulia, na tumeeleza wakati tunafasiri hii aya baadhi ya vipengele vinavyoonyesha ubora wa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kila unapopenya unakuta sisi ndio bora, mtume wetu bora zaidi kuliko mitume wote, kitabu chetu bora zaidi kuliko vitabu vyote, siku tuliyopewa kama sikukuu ya ibada ni bora zaidi kuliko hizo zilizopita za Mayahudi na Manasara. Ujira katika amali zetu tunazofanya ni bora zaidi kuliko hao waliotangulia. Kwa hiyo aya inaonyesha ubora wa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini vile vile aya hii inaonyesha chati kubwa tutakayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, ile ya kuwatolea ushahidi mitume wa Allah kwamba waliwafikishia watu wao. Lakini sisi hakuna umma ambao utatutolea ushahidi. Sisi shahidi wetu ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini wengine sisi tutawatolea ushahidi kwamba huyu mtume alifikisha, huyu alifikisha, huyu alifundisha. Ikifika zamu yetu kutolewa ushahidi, anayetutolea ushahidi ni mtume wetu tu. Sisi hatuhitaji shahidi mwingine, lakini wengine wanatuhitajia sisi. Huu ni ujiko mkubwa ambao tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala yauma alqiyama. Kuna baadhi ya sehemu ukipewa nafasi ya kuongea, yani hata ukiongea matope, lakini ile kuongea tu inatosha kwako kuwa ni fakhri. Taban siku ya kiyama hakuna atakayeongea isipokuwa haki. Sawa sawa, la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Lakini angalia hii mawqif, waja wote kimya. Umma Mtume Muhammad tunapewa nafasi ya kusema, semeni, toweni ushahidi mbele ya yule ambaye hahitaji ushahidi, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni hadhi kubwa waliopewa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika faida vile vile, wujubu ittiba'i rasul wa taakidu dhalika, uwajibu wa kumfuata mtume na msisitizo katika hilo. Lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi. Kwa hiyo aya inatia msisitizo na uzito katika kumfuata bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yeyote ambaye atamtii mtume basi tayari huyu amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya mwisho ambayo tunamalizia, ithbatu ilmi Allah, aya inathibitisha elimu na ujuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faida hii tunaipata wapi? Illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibihi, illa lina'lama. Na tumeeleza hapa maneno ya wanachuoni kwamba Allah ameleta huu mtihani ili awajue wale ambao watamfuata mtume. Haina maana kwamba Allah alikuwa hajui kabla hapo, la, Allah alikuwa anajua, lakini elimu iliyotajwa hapa ni moja kati ya maana mbili kama alivyoeleza wanachuoni. Ilmu dhuhur ni elimu ya kudhihirisha, illa lina'lama, ili tumdhihirishe, kwa sababu Allah alikuwa anajua kabla ya hapo, lakini ili waja na wao wajue, naye mwenyewe pia ajijue. Au ilmun yatarattabu alayhi thawabu wal iqab, au elimu iliyokusudiwa ni ile elimu ambayo inajengeka juu yake malipo ya thawabu au ya adhabu, kwa sababu Allah anamjua kila mmoja, huyu wa peponi, huyu wa motoni, lakini malipo Allah kuwalipa waja wake hajajengeka katika msingi wa elimu hii ya kale, sawa sawa, bali ni ile elimu ya baada ya waja kufanya matendo yao yakaonekana na wengine na wao wenyewe wakayaona. Lakini kabla ya hapo Allah alikuwa anajua. Lakini kwenye kumlipa mja lazima mja awe amepitia mtihani wa Allah. Akifanya vizuri atalipwa vizuri, akifanya vibaya atalipwa vibaya. Kwa hiyo anasema illa lina'lama, hii ni elimu ambayo ndiyo inajengeka juu yake msingi wa malipo, kwa kuwa Allah hawalipi waja wake kwa elimu yake ya kale, ni kwa mtihani ambao atawapa, kisha watakavyofanya yakatambulika mambo yao kwa wengine na wao wenyewe wakayatambua, Allah atawalipa kwa mujibu huo. Ndio maana anasema subhana wa ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, pamoja na kuwa anajua kina nani wanastahiki adhabu, kina nani wanastahiki aljanna. Kuna watu wanaitwa ahlul fatra ambao wameishi baina ya mitume wawili hapo katikati, na wao hawajafikiwa na ujumbe wa haki wa mtume yoyote, sio wa nyuma wala wa mbele, wakafa kabla ya kuisikia neno Uislamu, dawa haijawafikia. Hawa Allah anajua kwamba ni wa peponi au wa motoni, alaysa kadhalika?
Lakini madamu hawajapita kipindi cha mtihani, ujumbe haujawafikia, Allah mtihani wao atawafanyia siku ya Kiyama. Ili mradi tu wadhihirike, anayelipwa kwa shari basi aone nimelipwa kwa sababu ya kile nilichokifanya, anayelipwa kwa kheri aone nimelipwa kwa sababu nimemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hakuna atakayeingia motoni akawa anajilaumu nimeingia pasi na haki, kwa sababu anajijua yeye mwenyewe, niliambiwa nifanye 1 2 3 4 5 sikufanya. Allah alikuwa anajua kabla hajamuumba, lakini amemsimamishia hoja, amemtumilizia mitume, akawapa mitume vitabu, wakatufundisha mitume. Kwa yule ambaye atakataa ataingizwa motoni, wala hawezi kumlaumu Allah kwamba ya Allah, wewe kabla hujaniumba si ulikuwa unajua kwamba mimi motoni, mbona umenitia motoni? Hayupo huyo. Watakaoulizwa katika watu wa motoni, mbona mko hapa nyinyi? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudu ma'a alkhaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin. Kwa hiyo wao hawatarudi katika ilmu ya Allah al-azali, bal watarudi katika ule mtihani waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana ya ilmu iliyoelezwa katika aya hii kama alivyoeleza wanachuoni. Ikiwa ni hivyo, kwa hiyo aya inaendelea kuthibitisha kwamba Allah anayo elimu yake ya kale ya kuwatambua waja wake na yale ambayo watayafanya. Leo tukomee hapa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas, kama tulivyokuchagulieni qibla kizuri, vile vile tumekufanyeni kuwa ni umma wa wastani, umma bora wakati na kati, litakunu shuhada 'ala an-nas, ili muwe mashahidi kwa wengine siku ya kiyama, wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, na mtume kwenu nyinyi awe ndiye shahidi. Wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha, na wala hatukifanya qibla mlichokuwa mnakielekea ama ulichokuwa unakielekea ewe mtume kabla ya hapo, kisha akaja na mabadiliko, illa lina'lama man yattabi'u rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi, ila tu tulifanya hivyo tumdhihirishe yule ambaye anamfuata mtume abainike na yule ambaye hamfuati mtume akarudi nyuma. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah, hata ikiwa hili la kumfuata mtume katika mtihani huu ni kubwa, isipokuwa kwa wale ambao Allah amewapa hidayah, ndio ambao wataliweza na wataliona kuwa ni jepesi. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, lakini msiwe na wasiwasi wale ambao waliswali kuelekea Baitul Maqdis kabla ya mabadiliko ya qibla, Allah subhanahu hatawapotezea thawabu za swala zao. Inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika Allah kwa waja wake ni mpole mwenye huruma. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.